السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله. ابن آدم، ابن آدم، لي عليك فريضة. Ewe ndugu mwanadamu, Mola wako anakwambia jijue kwamba tumegawana kazi mimi na wewe, ni kwamba untekelezee amri ambazo nimekupa wewe mwanadamu. Walaka alayya rizqun, na kuhusu upande wako binadamu, mimi Mola wako nimejiwajibishia kukupa riziki tangu ulipokuwa jinna, ulipokuwa mimba uko tumboni kwa mama yako, mimi ninashughulika na kazi hiyo. Basi walaka alayya rizqun, na mimi nimejiwekea upande wangu mimi kwa kuwa binadamu nikupe mambo ya riziki. In khalafta fi faridati, na ikiwa utakuwa muhuni, utakwenda kinyume na mambo ambayo niliyokupa ya lazima kuyafanya wewe, lam ukhalifka fi rizqik, mimi sitakwenda kinyume kabisa kabisa kukukhalif ya kwamba riziki zangu nisikupe, nitakupa mja. Ibn Adam, ewe mwanadamu, idha rumita min zamani bishiddatin, ikiwa utatupwa pahala kwa muda mrefu unagaragara katika shida ambazo zimekukumba wewe za kimaisha, wa asabaka al-amru, na likakufika jambo gumu zito, huna kumwendea, kila unayemwendea anakupiga mpera, kila unamwendea kumueleza shida yako ni kwamba anakusukuma kabisa kabisa, pahala pole pole kabisa. Fadra li rabbika, unyenyekee kwa Mola wako aliye mtukufu. Innahu adna, hakika yeye Allahu subhanahu wa ta'ala yuko karibu zaidi min liman yad'uhu, kwa yoyote awaye mwenye kumuomba yeye, min hablil waridi aqrabu, kuliko hata mshipa kuvutia pumzi, basi Mwenyezi Mungu yuko karibu zaidi. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. Ama kwa hakika bora ya mazungumzo ambayo watazungumza wanadamu pahala waonekanike kwamba wao wamezungumza mazungumzo mazuri, Basi mazungumzo hayo ilionekanike kwamba amezungumza mazungumzo ya maana pale watakapozungumza kwenye kitabu cha Allahu jalla jalalu. Inna ahsana alhadithi, hakika bora mazungumzo, kitabullahi, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa khairal huda, na bora ya mwelekeo mtu kufuata kama anasumbuka katika maisha, kila anamtupia macho anamwambia yake. Basi khairal huda, bora ya mwelekeo wa kufuata, huda Muhammadin, ni ule mwelekeo na mawazo na fikra na vitendo alivyokuja navyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine yoyote kabisa kabisa hana nafasi katika sehemu hii. Wa sharrul umuri muhdathatuha, na ubaya wa mambo ni yale ambayo yanazuliwa yakapachikwa katika sheria ya Kiislamu, yakapachikwa katika sheria ya dini, watu wakajitungia kanuni halafu wakazipachika na kuzipa kanuni hizo majina ya dini. Sharrul umuri, ubaya mambo, muhdathatuha, ni yale ambayo yanazuliwa halafu yakachomekwa katika dini, watu wakasingizia kwamba ni dini. Wa kulla muhdathatin, na kila ambacho kinazuliwa, bid'atun, hicho hujulikana kwamba ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi hujulikana katika sheria hii kwamba ni upotevu. Wa kulla dalalatin finnari, na kila upotevu maana pake hakuna pengine isipokuwa ni motoni tu. Ayuha sadatu al-a'izza'u, enyi mabwana watukufu, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni enyi ndugu waumini kama vile ambavyo ninastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu, juu ya jambo la kumwogopa Allahu jalla jalaluhu, juu ya jambo la kutekeleza maagizo ambayo amekuja nayo kumpa nabii wake Muhammadi, kumwogopa yeye Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu nahitajika na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo, pasina kuogopa lawama za yoyote katika viumbe wa Mwenyezi Mungu mwenye kulaumu katika jambo la haki. Wa qulil haqqu min rabbikum, na Mola wetu anasema itangazeni haki, semeni haki. Anamwambia mtume wake iseme haki kabisa itokao kwa Mola wenu. Faman shaa, yoyote awaye atakayependa, falyu'min, na kubali amini mambo Mwenyezi Mungu. Waman shaa falyakfur, na atakayeona chochote lolote na akatae, lakini ukweli utakuwa ni hivyo. Baada ya utangulizi huo, leo tutasoma salatu al-kusufi, sala ya kupatwa kwa moja katika viumbe vya Allahu subhanahu wa ta'ala, jua au mwezi. Hivi navyo inafikia wakati vinafikiwa na matatizo mpaka binadamu wakawa na mashaka. Hivi navyo pia vile vile, kwa kuwa ni viumbe havina uwezo vya kujiendesha, navyo hufikia wakati vikafikiwa na ugonjwa, vikafikiwa na maradhi. Jua na mwezi hufikia wakati viumbe hivi vikawa na vivyo vinapata tabu na kupata mashaka kwa upande wa binadamu. Yanapotokea hayo, nini la kufanya aliloelekeza Allahu subhanahu wa ta'ala bilisani rasulihi, kwa ulimi wa mtume wake? Salatu al-kusufi au salatu al-khusufi, sala ya kupatwa kwa jua. Hili jambo kwa hakika, jua linapopatwa ni moja katika dalili za kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amekasirika na viumbe wake.
Lakini hao viumbe waliokasirikiwa hufikia pahala wakaona kwamba hili ni jambo la ajabu sana hili. Utaona watu majiani na simu zao wanachukua kamera kabisa kabisa, baadaye watengeneze vitu wenyewe, ima kupata pesa, ima kupata kitu gani. Hawana habari kwamba lile ni katika aya min ayati llahi yukhawifuhu ibadahu subhanahu, Mwenyezi Mungu waja wake anawatisha na kuwaogopesha katika jambo lile. Na yaumul qiyama kutakuwa na kiza totoro, Mwenyezi Mungu ataliondoa jua kabisa mwangaza wake. Jambo hilo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lilipotokea wakati wake, akalihisi kwamba hili siyo jambo la kawaida, ilibidi aache mambo yote alionao, afadhaike pale, aite wafuasi wake wende wakafanye ibada maalum kwa sababu ya tokeo hilo. Qala Allahu Ta'ala, mada hii tunaianzia tamko la Allahu Subhanahu wa Ta'ala ambalo limo katika sura Yunus aya nambari 5. Anasema Allahu jalla jalaluhu, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaa, yeye Allahu peke yake ndo alofanya jua liwe na mwangaza ambao utaunguza hata binadamu. Binadamu anapokaa muda mrefu katika jua, kama rangi yake ni nyeupe, mara nyingi inakuwa inafifia fifia. Waangalieni wakulima walivyo, au muangalie mtu ambaye anapata jua kwa sana, au hata wavuvi. Ukiwa nchi kavu rangi yako nyeupe, ukienda zako baharini mwezi mmoja tu, basi pale pale rangi yako kwa hakika inabadilika kwa sababu ya jua. Kisije kikaonekanika kiumbe hichi kwamba ni kiumbe kimewekwa tu na Allah subhanahu wa ta'ala. Innaha ma khalaqa Allahu batilan, Mwenyezi Mungu jambo hili kiumbe hichi hajakiumba kwa upuuzi. Dhalika taqdirul azizil alim, huo ni uwezo na mipango ya Mwenyezi Mungu alokuwa mtaalamu mjuzi sana. Kwa hivyo huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaa, yeye Mwenyezi Mungu ndo alolifanya jua kwamba litoe mwangaza, mwangaza wake unakuwa tofauti kabisa na mwangaza wa mwezi. Mwangaza wa jua ndani yake mna manfaa kwa upande wa binadamu. Ule mwangaza wa kiumbe hichi ndani yake mna manfaa kwa upande ya hata wadudu, bali mna manufaa hata kwa upande wa miti, bali mna manufaa kwa kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Ndani ya mwangaza huo wanapata manufaa kwa kutumia mwangaza huo. Binafsi ya mwangaza wake baadhi ya wakati inakuwa ni shifaa, inakuwa ni dawa kwa kiwiliwili cha binadamu. Kwa hivyo ma khalaqa Allahu batilan subhana, Mwenyezi Mungu kiumbe hichi hajakiumba kwa upuuzi kwa namna hiyo, ametakasika kukiumba kiumbe hichi mpaka binadamu wakapata manufaa kwa kupitia kiumbe hichi. Kiumbe hichi wakati mwingine kinaweza pia vile vile kuleta madhara kwa upande wa binadamu, kinaweza kuleta madhara kwa upande wa ardhi, kinaweza kuleta madhara pia vile vile kwa upande hata wadudu, wanyama wanakuwa maji sasa hawapati tena, kwa sababu ardhi inakuwa inakauka, inakuwa na ukame, mpaka ardhi inakuwa inakufa kabisa. Hatta idha ahyaha Allahu, mpaka pale Mwenyezi Mungu anapohuisha ardhi hiyo, ndo utaona ardhi ihtazzat wa rabat, ardhi inachangamka kabisa, halafu inakuwa na rutuba, kwa sababu jua kipindi hicho linakuwa Mwenyezi Mungu analibana, analeta mvua. Basi hapo mkulima anakuwa kachangamka, wadudu sisimizi utaona kwenye kuta wamechukua vitu vyao wanaweka kwenye ghala. Kikija kipindi cha kiangazi, kipindi cha jua kabisa kuwa kali zaidi, wawe wana vitu vyao kwenye maghala ya sisimizi. Kiumbe hichi Ashamsu, jua. Wakati mwingine binadamu hupata manfaa ya kuanika hata dagaa wao, mpunga, kitu gani, na wala nchi kama Mwenyezi Mungu atalizuia haiwezi kwenda kabisa kwa kiumbe hichi cha jua. Kwa hiyo linapotoka lisije likaonekanika kwamba hichi ni kitu cha upuuzi sana hichi. Na ndiyo maana kwa kuwa kina manufaa makubwa kwa upande wa binadamu, wengine kinapochomoza kiumbe hichi huona hakuna pahala pa kusujudia isipokuwa ni hapa. Ama kuhusu Waislamu wao, mjumbe Mwenyezi Mungu akawakataza kabisa kabisa. Na linapozama kuna wengine wanaona hakuna mwabudu mwingine zaidi ya huyu, kwa hiyo huona pale aporomoke wa sujudu. Basi walqamara nura, na Allahu subhanahu wa ta'ala akaufanya mwezi nao pia vile vile akaufanya kwamba uwe na nuru, huku ametaja dhiaa na huku ametaja nuru. Nuru maana yake inakuwa haina kuunguza kabisa kabisa. Mkono na Nabii Musa alipouweka kwenye kopa yake, alipoutia mkono wake, basi pale mkono ule ukatoa nuru kabisa. Kwa hiyo kuna tofauti kabisa na dhia katika neno dhia halafu na nuru, ni vitu viwili ambavyo tofauti kabisa kabisa katika utendaji wake, uhalisia wake. Jua linawezekana kabisa ndani yake mkatoka nuru humo, lakini ni dhia ambayo inakuwa inaunguza baadhi ya wakati. Ama kuhusu mwezi, basi naam, mwezi unakuwa unatoa nuru, hii inakuwa haiunguzi kabisa kabisa. Nuru inawezekana hata ni maneno pia. Waqaddarahu manazila, na mwezi huo na jua akaviwekea vitu viwili hivyo, kila kimoja kina sehemu yake na vituo vyake vya kwenda. Hii inakwenda mpaka hapa na mwezi unakwenda mpaka hapa. La shamsu an tudrika alqamara, na wala haiwezekani kabisa kabisa mwezi labda katika masafa yake ukalikuta jua, wala alqamara, wala shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu sabiqu an-nahar, jua haliwezi kabisa kabisa likaukuta mwezi katika masafa yake, labda ifikie wakati kuna masafa uongozane katika safari moja, watu pamoja, hakuna mambo hayo. Wala al-lailu, na wala usiku, sabiqu an-nahar, haitofikia wakati labda ukautangulia mchana. Hivi vitu Mwenyezi Mungu ameviumba kwa hekima yake kubwa mno. Waqaddarahu manazila, na akalikadiria jua na mwezi kuwa na vituo vyake, masafa yake. Jua linafikia sehemu fulani, halafu linauliza, je, Mola wangu nirudi au ndo mambo yamekwisha? Linaambiwa rudi kwanza, bado. Na mwezi ndo hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu kwa nini akafanya haya? Lita'lamu adada sinina, ili mpate kujua kwamba idadi ya miezi, siku, masaa. Linapokuwa kimo cha mkuki watu wanajua saa ngapi, na linapokuwa katikati watu wanajua saa ngapi. Na kwa wakati ule, wakati wa Mtume, kulikuwa hakuna kabisa saa hizi za mkononi, saa za kwenye viambaza, watu wanaangalia jua tu. Hata wazazi wetu kipimo chao walikuwa mtu anatupa macho jua, hivi sasa ni saa 6 dakika kadhaa, likifika hapa saa 7 dakika kadhaa, likifika huku saa 10 dakika kadhaa. Ili taalamu adada sinina, ili mpate kujua kabisa idadi ya miezi. Jua linapochomoza na likizama, likizama tu inajulikana kwamba hiyo tayari ishaingia siku nyingine. Na watu kwa muda huo kama ni Ramadhani wanaruhusika kabisa kabisa kufungua. Walhisaba, na mpate kujua kabisa kabisa hesabu. Likizama jua tu kwamba mshajua kwamba hii ni siku moja tayari ishakwenda hiyo. Vitu hivi ma khalaqa Allahu dhalika, hajaumba Mwenyezi Mungu vitu hivyo au hajafanya hivyo illa bilhaqi, isipokuwa amefanya hivi kwa haki kabisa. Yufassilu alayati, anapambanua Mwenyezi Mungu kwa namna hiyo, bilhaqi kabisa, ni haki ya yeye kufanya hivyo.
Au ni haki kwa upande wa viumbe kwamba kwenda katika utaratibu huo, yufassilu alayati, anazipambanua hizi dalili kwa nani? Liqaumin ya'lamuna, lakini kwa watu waliokuwa wataalamu, kwa watu wajuao, kwa watu ambao wenye kufuatilia habari za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kuna hikima gani akazungumza kwa mtindo huu? Innama yufassilu alayati, hakika Mwenyezi Mungu anachambua dalili, liqaumin yaqilun, kwa watu wenye waliokuwa na akili zao timamu. Lakini ma khalaqa Allahu dhalika, jua na mwezi hivi kwa hakika kuvitia mwangaza Mwenyezi Mungu hajaumba hivyo illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki kabisa. Angali liondolea mwangaza wake binadamu angalishe vipi? Kungalikuwa hakuna maisha kabisa. Binafsi binadamu ye mwenyewe anakuwa kwa kupitia jua lazima limpige kidogo. Yufassilu alayati liqaumin ya'lamun, Mwenyezi Mungu anachambua aya kwa watu ambao wana utaalamu, watu wajuao. Hiyo ni sura Yunus aya nambari 5. Waqala, bado na Allahu kasema tena, wa min ayatihi, na katika dalili za kuonyesha uwezo wake Allahu subhanahu wa ta'ala, al-lailu wan-naharu, ni kupatikana kitu kinachoitwa usiku huu tuliokuwa nao, ila kuingia kwake tu ni dalili ya kuwepo kwake Allahu subhanahu wa ta'ala, na dalili ya kwamba yeye ni mfanyaji wa kila kitu, hakuna limshindalo katika mambo yake. Kula yaumin, kila siku, huwa fi sha'n, yeye yuko katika jambo la kuweza kuwashughulikia viumbe wake. Yasaluhu man fi samawati wa man fil ardi, wanamuomba kwa namna hiyo, wanamuomba aliyoko mbinguni hata walioko ardhini. Tayib. Wa min ayati al-layl wan-naharu, katika dalili zake miongoni mwazo ni kupatikana usiku na mchana, washamsu wal-qamar, na kupatikana jua na mwezi. Hivi ni vitu ambavyo vinaonyesha yupo mfanyaji. Karibuni tulikuwa nalo jua na sasa hivi hatunalo. Basi yupo mtendaji, wapi limekwenda? Anajua mwenyewe. Qaddara manazilahu, amelikadiria na kuelekea vituo vyake. Wapi limekwenda yeye mwenyewe ndo anajua jua liko sehemu gani wakati huu. Walqamara, na yeye Allahu subhanahu wa ta'ala katika dalili zake pale unapochomoza mwezi, ile ni dalili ya kuwepo kwake Allahu subhanahu wa ta'ala. Nabii Ibrahim alipoliona jua limechomoza akasema, hadha akbar, hadha rabbi, hadha akbar, lu, huyu ni Mola wangu huyu, na huyu ndo mkubwa zaidi huyu. Lakini lilipozama akaona pana, itikadi siyo kabisa. Alikuwa analingania jamaa zake kutokana na vile ambavyo wanaabudia vitu ambavyo visivyostahiki. Kwa hivyo jua hili na mwezi huu, watu katika binadamu wengine ni Waislamu, wengine makafiri, wanaviabudia kabisa kabisa vitu hivi. Kinamna gani? Anaambiwa harusi yako jua likishafika katikati pale, wewe nenda na upite kwenye njia panda, au nazi hii nenda kaibanje kwenye njia panda mwezi unapokuwa katikati pale, au linapochomoza tu mizizi hii kaizike kwenye nyumba fulani, au linapozama mizizi hii kaizike kwenye nyumba fulani, au safari zako zianze jua linapozama. Kwa hivyo vitu hivi vinakuwa vinaabudiwa na wengi katika binadamu. Sasa Allahu subhanahu wa ta'ala kuyaona hayo akasema, la tasjudu lishamsi, msilisujudie jua, wala lilqamari, wala msiusujudie mwezi, mkaona kwamba hii ni sehemu ya kuweza kufanya ibada, kuweza kusujudia, mkapiga ramli kwa kutumia jua. Wasjudu lillahi, na msujudieni Allah, muabudini Allahu peke yake, Alladhi khalaqahunna, ambaye ameviumba hivyo. In kuntum, ikiwa nyinyi, lakini iyahu, kwa Allahu huyo, taabuduna, ndiko mnakoabudu. La kama mna wengine ambao mnaabudu basi, lakini ikiwa mnaabudu kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, hakuna ruhusa kabisa kabisa ya kumwabudu kiumbe yoyote katika viumbe wake. Lan yaqdira al-abdu an yu'tika khaddalatan, kwa sababu kiumbe hana uwezo wa kukupa kitu kidogo sana ambacho kinaitwa khaddal, illa biidhni alladhi sawaka min tini, isipokuwa kwa ruhusa yule ambaye amekutengeneza Mwenyezi Mungu kwa kupitia udongo. Basi hakuna haja kabisa kabisa ya kusujudia vitu hivyo, bali msujudini Allah peke yake, alladhi khalaqahun, ambaye kaviumba hivyo. In kuntum iyyahu ta'buduna, ikiwa kwake yeye peke yake ndiko mnakoabudu. Fa in istakbaru, lakini wapo watu wataona sasa sisi tutaishi vipi pasina na kuwa wengine pembeni, huku mtu anakufanyia uchawi, biashara yako haiendi kabisa. Sasa usiende angalau kuchukua mzizi wa mbaazi uliotimia miaka 2 ukaja ukafunga kwenye duka lako, ndani yake umeandikiwa Ayatul Kursi, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, tabbat yada. Hata hayo pia, naam, hata hayo pia. Fa in istakbaru, iwapo watu watafanya jeuri, wataendelea kuabudu vitu hivyo, falladhina inda rabbika, basi Mwenyezi Mungu anatangaza wale walioko mbele ya Mola wako, kina malaika na wengineo, yusabbihuna lahu billaili wan-nahari, wanamsabih Mwenyezi Mungu na kumtakasa na kila aina ya dosari, tena kwa usiku na mchana. Wewe uabudu usiabudu, madhara yatakuwa ni ya kwako mwenyewe. Ama alladhina inda rabbik, wale walioko mbele ya Mola wako tangu walipoumbwa wako katika jambo la ibada, tena billaili al-laili wan-nahar, yusabbihuna lahu billaili wan-nahari, wanamsabih Mwenyezi Mungu na kumtakasa na kumwabudu usiku na mchana. Wa hum la yasamun, na wala wao hawachoki. Si kwamba labda imefikia wakati wanataka kupumzika kidogo, si kwamba labda wao wana kailula saa 7 pale baada ya kusali dhuhuri wao wapumzike kidogo. Hapana, wao wapo ndani ya ibada tu overtime. Wahum la yasamuna, na wala wao hawachoki wala hawanyong'onyei. Labda mtu yuko ndani ya ibada ya sala au malaika yuko ndani ya ibada ya sala, halafu limjie lepelepe la usingizi, atake kudondoka chini kama ilivyo binadamu. Hilo jambo kwa wao hakuna kabisa. Wala yasunahu fima amarahum bihi, na wala hawaendi kinyume kabisa kabisa na katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha hao malaika wafanye. Basi abudu usiabudu, madhara kwa hakika yatakuja kwako wewe mwenyewe kabisa. Ama kwa upande wa Allahu hutomsaidia wala hutomdhuru kwa jambo lolote lile. Wako ambao wataabudu, iwapo nyinyi hamtokuwa ni watu wa ibada, basi Mwenyezi Mungu yastabdil qauman akharina, atabadilisha watu wengine, thumma la yakunu amthalakum, ikisha hawatakuwa mfano wenu nyinyi. Nyinyi ni nani? Usipoabudu wewe ni nani? Basi fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahar wa hum la yasamun. Sura hii kwa hakika ni sura Fussilat aya nambari 37. Wal kusufu, na kusuf ayatun, ile Mwenyezi Mungu kuliziba jua. Neno kusuf manake Mwenyezi Mungu yahjibu shamsa, analiziba kabisa kabisa jua mwangaza wake kwa muda ule lisionekanike kabisa. Walkusufu, na kuondolewa jua mwangaza wake au mwezi kuondolewa mwangaza wake, Tofauti na itikadi ambayo iko kwa wingi katika binadamu kwamba jua linapopatwa au mwezi unapopatwa limemezwa na samaki mkubwa, kwa hiyo watu watoke mitaani wapige madebe aliachie. Hii ni itikadi kabisa kabisa kibubusa. Itikadi sahihi ni kwamba alkusufu ayatun, lile kuondolewa mwangaza jua ni dalili min ayati llahi, katika dalili za Mwenyezi Mungu, yukhawifu biha ibadahu, kwa namna ile Mwenyezi Mungu anawatisha na kuwaogopesha waja wake kwa muda ule, angalau washtuke kwamba wao walikuwa katika makosa, huenda labda Mwenyezi Mungu akawaondolea kitu kile. Na kwa wale wenye kumtambua Mwenyezi Mungu, wenye kutambua sheria kwa muda ule, kwa hakika hata nafsi zao zinakuwa vingine, nafsi zao zinakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu lile tokeo sio tokeo la kawaida, sio tokeo la hivi hivi, ni tokeo la kutisha, lilimtisha hata ashrafa khalqillahi Muhammadi, Nabii Muhammadi. Tokeo hilo pia na yeye limemtisha kabisa, limemshtua. Qala taala, kuyathibitisha hayo Mwenyezi Mungu anasema, wama nursilu bil ayati, sisi hatupeleki dalili zozote kwa upande wa binadamu, illa takhwifa, isipokuwa ni kwamba sisi tunawashtua, tunawatisha washtuki kwamba ho, sasa hivi mshafurutu ada katika makosa, hebu rejeeni kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu haangamizi pale pale, hapana, anawatisha kwanza, anaonyesha dalili zake. Ikiwa fa in a'radu, ikiwa tadharau, ndo Mwenyezi Mungu anapeleka chuma cha adhabu. Sasa haangamizi hivi hivi Mwenyezi Mungu kabisa. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na wala sisi hatukuwa mwenye kumtia mtu mkononi tukamtesa, tukamharibia mali yake, tukampa ugonjwa katika jamaa zake, isipokuwa kwanza tunampelekea maonyo. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi sisi, hatukuwa wenye kuadhibu watu mpaka tuwapelekee mjumbe awalinganie. Watakapopinga basi hapo ndiyo Mwenyezi Mungu anawaadhibu. Sasa watu ashabu ahqaf wao akhaadin, ndugu yao alipoendea kuwapa maonyo ya Mwenyezi Mungu, ache mabaya walionao, waache itikadi walizonazo, basi wakafanya jeuri, wakafanya inda. Mwenyezi Mungu akakileta kiwingu. Falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyatihim, walipoona kwamba sasa kishaelekea katika maeneo yao, katika mabonde yao, katika makazi yao waliokuwa nayo, qalu hadha aridun mumtiruna, wakasema oh, wingu tayari hicho, karibuni tutapata mvua, tupate kuneemeka sisi na wanyama wetu, msiwe na shaka, karibuni mvua itanyesha sasa hivi. Bal huwa mastajaltum rihun, bal huwa mastajaltum bi, hapana, hichi ni kile mlichokifanyia haraka nyinyi. Rihun, ule ni upepo maalum, fiha adhabun alim, ndani yake mna adhabu yenye kuumiza. Uumizaji wenyewe tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, unaangamiza kila kitu, unavunja vunja kabisa kila kitu kwa idhni na ruhusa na amri ya Mola wake. Fa asbahu la yura, kiliposhuka chini kiwingu sasa wakawa haonekaniki, illa masakinuhum, labda makazi yao tu waliobakisha. Wavuvi wanajua wakati mwingine ukiwa baharini kule kikishatanda kiwingu na hoza nakwambia kwa alama ile, ule ni upepo, haraka shusha tanga chini, si hivyo tutazama sasa hivi hapa. Na ukifanya maksudi, ukifanya inda, ukichelewesha kidogo, ni kwamba unazama kweli. Naam, wale watu wa bahari kabisa wanajua kabisa habari hizo. Basi wama nursilu bil ayati, jua linapopatwa Mwenyezi Mungu inakuwa ni dalili yake, anawatisha waja wake ili waogope.
Na anasema sisi hatuzipeleki dalili zozote kama hizo illa takhwifan, isipokuwa ni kuwatisha binadamu. Lakini hao binadamu wanaotishwa ni wepi? Angalau wanashtuka, wanahisi kwamba hizi ni ghadhabu na Mwenyezi Mungu amekasirika, ndio maana jua akaliondolea mwangaza. Binadamu utaona wakiyaona yale, ndo kwanza wanakaa barabarani na kamera zao wanachukua picha, maana ameona kitu cha ajabu cha kushangaliwa hakijapatapo kutokea. Rabbuhum yukhawifuhum, Mola wao anaogopesha. Wa hum yastaghribun, na wao wanashangaa kwamba kile ni kitu cha ajabu kipya kimetokea. Tayib, walamma, hiyo ni Suratul Isra nambari 59. Walamma kusifati shamsu, na wakati lilipopatwa jua kuondolewa mwangaza wake, kuziba na Allahu subhanahu wa ta'ala, fi ahdi rasulillahi, katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hajafa bado. Kharaja musri'an, alitoka haraka sana kabisa kabisa nyumbani, fazi'an, huku akiwa amefadhaika sana kabisa, ameshughulishwa sana kutokana na tukio lile. Khashiyata an taquma saata yawma idhin, kuogopea isije kuwa ndo kiyama tayari kishasimama kwa wakati ule. Yajuru ridaahu, Mtume alitoka mbio kabisa nyumbani huku anaburuza mashuka yake, ametoka ghafla moja, amefadhaika kabisa kabisa. Yajuru ridaahu, anaburuza kabisa nguo zake. Fasalla binnasi, kufika msikitini akawasalisha watu. Wa akhbarahum, na akawapasha habari, anna alkusufa, la kwamba jua kuondolewa mwangaza wake, kuziba kabisa. Ayatun, lile jambo lile kwa hakika ni dalili, min ayati llahi, katika dalili za Mwenyezi Mungu. Yukhawifu bihi ibadahu, anaogopesha Mwenyezi Mungu, hawaletei adhabu, anawashtua wale ambao wanajua haraka wawakumbushe wenza wao. Ama kweli Mwenyezi Mungu kwa hakika, kitabuhu la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ama haya kwa hakika ni kweli, tanzilun min hakimin hamidi. Kwa nini? Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Ama kweli kabisa katika watu ambao wanamuogopa yeye Allah ni wale wajuzi, ni wale wataalamu, ni wale maulama. Thumma alladhina yalunahum ala at-ta'lim, kisha wanaofuatia baadaye katika kumjua Allahu subhanahu wa ta'ala. Ama kwa hakika kweli wanaomuogopa Mwenyezi Mungu ni wale wanaojua bana, hakuna wengine. Ama mwingine asojua mambo ya sheria ya dini ndio utamuona barabarani yapiga picha afanya kitu gani, hana kabisa kabisa kwamba labda hii ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu anawatisha waja wake, ima hii ni moja katika namna adhabu inatayarishwa, lakini binadamu hatari yao wengi hawana habari. Basi yukhawifu bihi ibadahu, Mwenyezi Mungu anaogopesha waja wake. Wa annahu, na ilo jambo la kupatwa kwa jua, qad yakunu sababa nuzuli adhabi nnasi, huenda ikawa ndiyo sababu ya kuteremka adhabu kwa watu. Wa hum la yashuruna, wenyewe hawana habari, wenyewe hawajui hilo, lakini inakuwa ni matayarisho yale kuteremshwa adhabu. Ikiwa tatanabahi basi Mwenyezi Mungu anawaondolea, lakini kama hatazinduka ndo analiachia kabisa jambo linakuja ardhini. Kad yakunu sababa, huenda ikawa ni sababu nuzuli adhabi nnasi, kuteremka adhabu ya watu kwao, wa hum la yashuruna, na wao wenyewe hawajui hilo. Tayib, wahia, na jambo hili la ibada ya kusuf, mjumbe wa Mwenyezi Mungu amewaelekeza umati wake na akaonyesha kwamba hili ni sunnatun, ni mwenendo wake alioweka mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Wa asahu ma urida fi sifatiha, na kilicho sahihi katika kupokelewa katika namna ya kutendwa kwake hiyo ibada ya kusuf, katika namna ya kusaliwa kwake, rakaatani. Sahihi kilichokuja zaidi ni rakaa mbili. Fi kulli rakaatin, katika kila rakaa moja watakaosali watu wasione kwamba ni kitu cha upuuzi. Hapana, watu watoke kabisa kabisa wenda akasali. Basi katika kilichokuja kupokelewa na kuzungumzwa kabisa namna yake ni rakaa mbili. Fi kulli rakaatin, katika kila rakaa moja rukuani, zipatikane rukuu mbili. Imamu anakwenda katika rukuu, halafu anakuja zake juu, anashusha kisomo kilichokuwa kirefu mno, halafu na khushu kwa wakati ule, mawazo zaidi yawe mbali kabisa kabisa aliyoko nje, ayaweke mtu pale mbele Allahu subhanahu wa ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu akubalie jua alilete katika uhalisia wake. Lakini thubutu hatari ya binadamu wengi sana wanashughulika, wataswali wengine, huku mtu anashughulika na biashara zake, bidhaa zake, wala hana habari. Wa wurida thalathatu, na pamepokelewa ujumbe maalum kwamba swala hiyo inaswaliwa rakaa tatu. Wa arbaatun, na pia kuna ujumbe mwingine kwamba swala hiyo inaswaliwa rakaa nne. Ujumbe umekuja kutoka kwa Nabii Muhammad, maneno maalum. Wa khamsatu, na pia ujumbe mwingine kwamba swala hiyo inaswaliwa rakaa tano. Yaqra'u baina kulli ruku'aini, anatoa kisomo mtu katika kila rukuu mbili. Wa urida fi kulli raka'atin, lakini kuna ujumbe mwingine uliokuja kutoka kwa mjumbe Mwenyezi Mungu kwamba fi kulli raka'atin, inatakiwa kusomwa katika kisomo kila rakaa ruku'un, kuna rukuu moja katika hizo rakaa ambazo zimetajwa mwanzo. Tumekuta kuna rukuu mbili, lakini huko mwisho anasema kila rakaa ndani yake mna rukuu moja. Wanudiba addu'a, na katika swala hiyo pamesuniwa kabisa kabisa kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya swala hiyo, maombi makubwa kabisa, tena watu kulia, wa takbir, na pia kumtukuza Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja kwa wingi. Si hilo tu, watasadduqu, na kutoa sadaka. Mtu kama amebana mkono wake umekaa shingoni kwa muda ule, anatakiwa mtu akitoe kabisa mfukoni, ampe mwenzake, amsaidie mwenzake, la'alla Allah huenda Mwenyezi Mungu yeye akaliondolea, akaondoa lile tatizo, akawaletea jua ambalo safi, enjelia likawa safi kabisa jua. Si hilo tu, walistighfaru, na kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha kwa watu makosa waliofanya, wamefurutu ada, halitokei jambo lile isipokuwa ni kwamba binadamu wamezidi katika makosa, ndio Mwenyezi Mungu analiondolea kabisa kabisa mwangaza wake. Katika nukta ambazo amezungumza Sheikh Shaukani rahimahullahu ta'ala, ambaye amefanya kazi, ujumbe wake ni huu ambao tunaosoma. Walikaa kitako kama hivi wakasoma mpaka wakatuachia ujumbe kama huu. Tunasoma habari zao. Na wewe ikiwa ni mtu ambaye unafuatilia mambo ya dini, watakaokuja baadaye watasimulia habari zako kwamba huyu babu yake alikuwa kadha kadha kadha, alikuwa ni mtu wa dini, huyu alikuwa ni mtu ambaye anafuatilia mambo ya dini, alikuwa ni kadha. Basi katika ujumbe ambao aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na salatu al-kusuf, hadithi Asma binti Abi Bakar, Mtume kasema, fa idha raaitum dhalika, mutakapoona jua limepatwa, limeondolewa mwangaza wake, likawa na kiza kidogo, au Mwezi umeondolewa mwangaza wake, sasa binadamu wakawa wanapata mashaka kwa wakati huo. Katika ujumbe aliyotoa Nabii Muhammadi ambaye kiongozi wa ummati huu alisema, fa idha raaitum dhalika, mtakapoona tokeo hilo msione kwamba ni kitu cha ajabu, ni kitu cha kushangaza, watu wachukue kwenye kamera waonyeshane imekuwa hivi. Mtakapoliona jambo hilo, fad'u llaha, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati ule. Wakabiru, na mtukuzeni sana kwa wakati ule, kwa sababu sio jambo la kawaida, ni jambo la kutisha. Mtume katoka mbio kabisa nyumbani mpaka nguo hazikai vizuri. Watasaddaku, na kama una kitu mfukoni mpe mwenzako, msaidie. Wasallu, na pia nendeni mkaswali na kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha katika jambo hili. Binadamu kwa hakika tunayofanya ni mambo makubwa kabisa kabisa, mpaka kuwazika viumbe wengine hai kwa ajili ya mtu kutafuta maisha. Kwa hivyo mtu anakuwa amefurutu ada katika makosa, basi Mwenyezi Mungu angalau asimwadhibu kabisa kabisa pale pale, anamuonyesha baadhi ya dalili ili azinduke, ashtuke kutokana na makosa aliyokuwa nayo, arudi kabisa. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ameweka Bukhari kabisa kwenye kitabu chake, ni hadithi ya 1144. Wa fi hadithi Abi Musa bilafdhin, na pia kuna ujumbe mwingine ambao ameuchukua Abi Musa radhiyallahu anhu, amekuja kwa matamshi mengine. Yamesemaje? Mtume kasema, fa idha raaitum shay'a min dhalik, mkiona chochote katika hilo jua kupatwa alama fulani ziko, fafzi'u ila dhikrillahi, kimbilieni kabisa haraka kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu, kuswali manake, wa duaihi, na kumuomba Mwenyezi Mungu kilio cha kuiki kwa wakati ule, Mwenyezi Mungu aliondolee tena ile hali ambayo mbaya, alirejeshe katika uhalisia, alilete katika afya yake sasa. Wastighfarihi, na kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa muda ule. Na hadithi hiyo pia imo katika Bukhari, ni hadithi ya 1059, lakini hadithi ya Mughira pia vile vile anasema fa idha raaitumuhuma, mtakapoona viwili hivyo jua na mwezi vimeondolewa mwangaza wake, vina ugonjwa sasa, fad'u ilayhi, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia vitu hivyo, wasallu, na salini, hatta yanjalia, mpaka vije katika uhalisia wake vitu hivyo. Ingawa hadithi hii akhrajahu Ibn Majah, ameitoa Ibn Majah, ukwenda kwenye kitabu chake utaikutia hadithi hiyo, ni hadithi ya 1268, lakini ameitia dosari al-Imam al-Albani fi Sunani Ibn Majah, katika Sunan Ibn Majah ameitia dosari kidogo, imma kwa upande wa wale wapokezi kwamba labda pengine alikuwepo mtu ana tabia ya uongo, alikuwepo mtu ana tabia kusahau, alikuwa mtu kabisa ana tabia kula kula njiani, alikuwepo mtu kabisa katika sana silsila ya wale wapokezi mashehe, kuna mtu alikuwa kidogo na porojo nyingi, pengine ikapata hadithi ikapata dosari kwa sababu hiyo. Tuishieni hapa insha Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuja kuendelea katika swala nyingine, alistisqa, swala ya kuomba mvua baada ya ukame mwingi kabisa kuingia nchini, watu kutoka katika maeneo yao kwenda katika majangwa kumuomba Mwenyezi Mungu an yunzila almatara minas samai fihim, aiteremshe Mwenyezi Mungu mvua kwao. Na mambo haya kwa hakika yapo tangu asili, hata Nabii Allah Suleiman, nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, lakini pia Rasulullah al-Karim na yeye pia vile vile alitoka siku moja au siku nyingi kwenda kuomba mvua, ibada maalum hiyo. Lakini sisi Kwa hakika ibada yetu ni kuwalaumu viongozi kwamba hawa wana makosa, ndiyo maana ukame umekuwa mwingi. Hajitupii mtu yeye lawama, anamtupia kiongozi kabisa, anamwona mwenzake ndio amlokosea, wala hajipekui kabisa kabisa nafsi yake na korokoro alokuwa nayo, anawatupia kabisa kiongozi. Kwa nini watu wasitoke basi kwenda kuswali angalau kuomba mvua? Husikii kabisa. Labda pengine kuna mtaa fulani katika nchi hii walitoka maksudi kabisa wakenda kuswali swala maalum ya kuomba mvua. Husikii lawama tu wanazopelekewa wakubwa, kujenga itikadi kwamba wakubwa wao ndo wenye solution ya kutengeneza hali za maisha na uchumi kwa upande wa binadamu, kuwatengeneza maisha ya mazuri. Hilo jambo kwa hakika la yumkin, ni itikadi ambayo mbovu. Kwa hivyo insha Allah subhanahu wa ta'ala, wiki ijayo tutakuja kueleza na kusomeshana subject hii insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu.